Natumai hujambo ndugu shabiki wa simulizi za RYE. Karibu tena kwenye Daku sehemu ya 7. Mwandishi wa simulizi hii ni Mr. Romancer na msimulizi wako ni mimi Rabia Ali. Tuendelee kutoka tulipokomea. Bwana Michael yupo kwenye hekalu lake, kajiachia kwenye kiti cha kukunjua na kukunja. Kabarizi kuupata upepo wa jioni huku uso wake kautazamisha ilipo bahari. Kavalia shati jepesi huku kifua kakiachia wazi. Anasoma gazeti la siku na pembeni kipo kinywaji cha pombe kilichopo juu ya kijimeza kidogo. Gari lililokuwa limembeba Lucy linaasili. Lucy akiwa anaandamana na yule dereva wanakuja pale alipokuwa akajipumzisha Bwana Michael. Shikamoo baba. Lucy anamsalimia baba yake kwa heshima huku anaupokea mkono wa Michael na kuubusu. Yule dereva kasimama kando kama mlinzi, yeye ashamsalimia pia. Lucy mwanangu, hivi unajua nakupenda sana mtoto wangu? Bwana Michael anaanza maongezi huku Lucy akiitikia kwa kichwa ishara ya kukubaliana na swali la baba yake. Alex, naomba utupishe kiasi tafadhali. Bwana Michael anamwomba yule dereva aweze kuwapa nafasi ya mazungumzo yao. Mwanangu kipenzi, namuona Alex anakufatafata. Hii ni ishara ya kwamba unataka kutoka tena baada ya kutoka jana usiku, si ndio? Lucy anatazama chini kisha anamjibu baba yake kwa unyonge. Ndiyo baba, lakini hatuendi club leo, naenda kwenye sherehe ya rafiki yangu. Alex atakuwa hapo kunilinda, naomba ruksa yako baba. Bwana Michael anamtazama mwanae kisha anasikitika. Nitakuwa sikuruhusu tena kutoka usiku, maana unaanza kupotea na huyo Alex kama mjinga mjinga tu. Mbona jana umerudi usiku umelewa chakari hadi aibu. Leo hakuna kwenda mahali kwa sababu sitaki binti yangu upotee. Alex ni dereva tu, sio mlinzi wako. Jana umetapika tapika sana. Nilitamani kulia mtu mzima mie. Hapana, leo utoki. Ingia ndani upumzike. Lucy kavimba, anainuka kwa hasira na kuingia ndani ya jumba lao kubwa kama kasri. Huku kwa Ustad Said saa 11 imekaribia. Ustad Said yupo sebuleni hana la kusema. Umar huyo anaelekea chumbani huku Amina kayaangusha macho chini, mnyonge kama udongo uliomwagiwa maji. Babako mwenyewe anakusifia mtoto wangu Amina, mashallah, Amina hivi, Amina vile, kiko wapi sasa? Bi Arafa kamjia juu Amina, maskini mtoto wa watu hana la kusema. Neno baada ya neno. Bi Arafa kapania haswa kumchamba mtoto wake. Kile kidole anavyokirusharusha na kukiotesha kwa mwanawe, basi Ustad Said asingeongea, walai Amina angekosa jicho moja. Yaishe, tosha Arafa mke wangu, tosha. Huyu ni mtoto amekosea na wala halikuwa lengo lake kufanya hivyo. Anajutia makosa yake na ameshatuomba msamaha. Amina mama, nenda chumbani kwako. Baba mtu kamruhusu mwanawe aondoke pale sebuleni. Hivi mke wangu, hivi ndivyo unavyoongelesha watoto? Hivi ndio unamfunza mwanao jinsi ya kuongea na wenzake anapokuwa nje? Jamani, tupo kwenye saumu. Usiwe mkali namna hiyo. Yule ni mtoto amekosea, tumemrekebisha na ametuelewa. Muhimu ni kuhakikisha hatorudia jambo hili. Ustad Said anamrekebisha mkewe. Bi Arafa anaonekana mwenye wasiwasi, anamtazama mumewe kisha anamtazama Amina anavyoondoka pale sebuleni. Tatizo lako unawanyenyekea sana hawa watoto. Kwanza anayekosea anafaa viboko, na kama wanajiona wamekuwa waondoke hapa. Sitaki usherati na laana hapa nyumbani. Ala. Bi Arafa kasimama anataka kuondoka. Anayekosea anafaa viboko, si ndio? Niambie Sharifa naye ni nani? Bi Arafa kimya. Mke wangu, unamjua Sharifa? Bi Arafa kimya. Nini kinachoendelea baina yako wewe na Sharifa? Bi Arafa kimya. Arafa, umeanza lini ujeuri? Ustad Said kwa mara ya kwanza anapaza sauti. Bi Arafa anashtuka na kushika kichwa kwa mikono yake miwili, kisha anauziba mdomo kwa mkono wake mmoja na ule mwingine unabaki kichwani. Sharifa ana nini mume wangu? Kafanyaje? Ni rafiki yangu. Anajitetea. Rafiki yako angekusema. Rafiki yako umemmwagia samaki wake wote wa biashara. Rafiki yako umemchania nguo zake. Kuwa mkweli mke wangu, hata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema tuuseme ukweli hata ukiwa wa uchungu. Niambie, kuna nini kati yako na huyo unayemuita rafiki yako? Macho ya Bi Arafa yameganda kama aliyoona meli ikipaa. Mawazo yanashindana na akili imekwama. Nilikukanya kuhusu biashara zako za vyakula kwenye mchana wa Ramadhani. Kumbe unapika iftari na wakati huo huo unapika vyakula vya kuuza. Kuanzia leo hilo jambo sitaki kulisikia mamake Amina. Anayeambiwa utadhani hayupo, kaenda likizo.
Na swala la kumgombania mume wa mtu hadi kupeleka vita. Arafa, umekumbwa na nini lakini mke wangu? Michael kweli? Asalala, Sharifa huyo kakwambia nagombania mume. Mimi huyo, kwani wewe unitoshi? Mume wangu hayo maneno hata wewe mwenyewe ukidhani ni ya kweli. Hapana, mimi sijafikia huko. Bi Arafa anajitetea baada ya kusikia kagombania mume. Mdomo kaukunja na kuufurisha hadi pua kutingishika mara kadhaa. Nahitaji kuona gauni na kanga ulizovaa asubuhi ulipotoka. Ustadh Said anaamrisha mkewe amuonyeshe nguo alizovaa asubuhi. Umar katega sikio vyema kabisa, anasikiza gumzo la wazazi wake. Mara simu inaita, kisha anashtuka na kurudi chumbani alikokuwa kabla ajitokeze pale kwenye kuta zilizo karibu na sebule. Naam, niambie Lucy wangu, kipenzi cha moyo wangu. Jioni ndio hiyo imekaribia, ila leo tusiende club. Kwa kweli leo nimetapika sana, sijui ile ilikuwa pombe gani. Hatari hii jamani. Kumbe Umar mpenzi wake ni Lucy, Lucy Michael, mtoto wa kwanza wa bwana Michael. Hehe, patamu hapa. Sauti tamu ila ya huzuni inasikika kwenye rununu ya Omar. Mpenzi, leo nimeenjoy sana na dada yako kama nilivyokutaarifu. Tulikuwa mbugani ila sasa baba amekataa nienjoy na wewe. Lucy anaongea kwa unyonge huku anasikika akilia. Du, kumetokea nini tena? Baba yako amegundua uhusiano wetu kwani? Umar nusura adondoshe simu. Kashtuka si mchezo. Hapana, hajagundua kitu, ila baba hataki kuniruhusu nitoke leo kwa sababu jana tulilewa chakari, hivyo hatutakutana mpenzi. Lucy anaendelea kumweleza Omar ambaye anaboeshwa na habari zile. Anapiga ngumi mto wake pale kitandani. Sikia mpenzi, mtishie baba yako. Kumtishia tena? Namtishiaje eti? Mwambie kama hatakuruhusu leo utoke, basi utamweleza mama yako A to Z kuhusu mapenzi yake na mama yangu, yani mke wa Ustaz Said. Mwambie hivyo atakuruhusu. Eti nini wewe? Ndiyo. Yaani usiniambie baba yangu yupo kwenye mahusiano na mama yako. Usikose kufuatilia Daku sehemu ya 8. Subscribe, like, comment na kushare ili kuwa wa kwanza kusikiliza simulizi zetu.